Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kila mmoja ana kumbukumbu yake, kila mmoja anatamani kitu fulani kiweze kutokea hata kama hakijaweza kutokea. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa binadamu, yaani kutamani kutokea kile kitu ambacho siku moja unatamani kitokee, basi kikitokea ni lazima ufurahie, ni lazima pia ufarijike. Na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Haji Manara. Ameshindwa kujizuia, ameshindwa kukaa kimya, na ameona ni bora aweke wazi kuhusiana na usajili ambao klabu ya Yanga tayari umeshafanya mapema sana. Licha ya kuzagaa taarifa mbalimbali, kila mmoja alikuwa hana uhakika kwamba je, usajili umekamilika. Basi kwa maneno haya ya Haji Manara imeonekana kwamba tayari usajili wa winga ambaye yupo vizuri, winga ambaye amekimbiza kwelikweli, yani mzunguko wa kwanza kunako klabu ya Biashara United. Huyo si mwingine ni Dennis Nkane. Sasa inaeleweka kwamba ni mali ya Yanga baada ya maneno haya ambayo Haji Manara ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku pia akifuta zile logo za Simba kwenye jezi yake. Akaandika maneno haya, ameposti picha ambayo yuko na winga Dennis Nkane kutokea ndani ya Biashara United ambaye tayari inasemekana amesha saini mkataba wa miaka 3.5. Haji Manara ameandika maneno haya: picha hii tulipiga na Nkane Dennis miaka 2 nyuma, na nilimtabiria makubwa sana huyu dogo. Mara pap akaitwa timu ya taifa, mara pap huku akiwa ameweka vinukta nukta. Yes, nakumbuka nilipomuona katika touch yake ya kwanza tu nikasema huyu mtoto ni balaa. Sijui nini kinachofuata, lakini naona raha kwa kile kifuatacho. Dennis Nkane, huku akiwa amemtagi. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiwa anasema kwamba yeye kwa upande wake ajui kinachofuata, lakini anaona raha kile kinachofuata. Maneno hayo tayari yanamaanisha kwamba anaona raha kwa sababu mchezaji aliyemtabiria makubwa tayari ametua ndani ya timu yake ambayo ndiyo yeye msemaji Dennis Nkane, tayari miaka 3 ndani ya Yanga. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya usajili wa Dennis Nkane ndani ya Yanga? Kijana unamuona anakwenda kufanya vizuri au mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wake? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Na tunakumbuka kuwa kuna wachezaji wengi ambao wamepita, na kwa mfano Ambundo ambaye alisajiliwa hajaweza kufanya vizuri. Tumeona pia ba Yusufu Asumani naye alisajiliwa ndani ya Yanga hajaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo huenda pia Dennis Nkane anatazamwa kwa jicho la tatu naye kuonekana kwamba je, atafanya vizuri ama la. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chisharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.